Masuala mengi ikiwemo sakata la ARVs nchini. Sasa gazeti ya Wamachinga sauti ya wanyonge ukurasa wa mbele umeweka habari, wanasema miaka minne bosi MSD avunja ukimya sakata la ARV, asema maelezo ya Rais Samia hakuna kinachokwama nchini. Achambua miaka minne ya uongozi wa Samia madarakani na kueleza mafanikio ya kina vituo vya kutolea huduma za afya. Habari inaendelea ukurasa wa pili gazeti ya Wamachinga. Mwanahabari gazeti Bora wanasema MSD kutekeleza mradi wa bilioni 36.6 ni wa kuhifadhi mazingira kwa kutumia umeme jua, yani Green Project. Mkurugenzi wa MSD asema itasaidia kuendana na mpango wa serikali kuhimiza matumizi ya nishati mbadala na utunzaji wa mazingira. Habari picha hapa namuona mkurugenzi huyo wa MSD kwenye gazeti ile la Mwanahabari wameweka habari. Wengine wanasema MSD yaanza ujenzi wa maghala kuhifadhi bidhaa za afya Mtwara na Dodoma. Habari iko ukurasa wa pili. Gazeti jingine ya MSD tunaoja tumalize nalo hapa kabla tujatizama mambo ya maji. Ni mafanikio makubwa ya serikali kupitia MSD. Hilo ni gazeti Majira. Ni katika kipindi cha uongozi wa Rais Samia yafanya uwekezaji mkubwa, ni pamoja na uimarishaji upatikanaji wa bidhaa za afya. Ni mafanikio makubwa ya serikali kupitia MSD. Ndio.
Bwana Maveke Tukae ambaye ndo mkurugenzi wa Bohari ya Dawa amesema amepata mafanikio makubwa sana, kukiwa na ongezeko la asilimia 20, asilimia 23 ongezeko la utoaji huduma, na lengo ni ifikapo mwaka 2025 ifikia asilimia 80 mpaka asilimia 90. Kwa mwendo huo anaona mwanga upo, na hizi ni juhudi ambazo zimefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana. Lakini ile changamoto ya maswali mengi ambayo watu walikuwa wakijiuliza, itakuwaje sasa dawa za HIV za kufubaza, lakini amewatoa wasiwasi wa Tanzania kwamba hakuna kitakachokwama kwa sababu Tanzania imejipanga na uwezekano wa watu kupata dawa hizo ni mkubwa sana. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo Bohari Kuu ya Dawa MSD Tanzania imejipanga kuhakikisha kwamba hakuna kinachokwama, mbali na changamoto za kwamba watu wengi wanaamini kwamba sisi tulikuwa ni tegemezi baada ya Trump kutangaza baadhi ya mambo ambayo inaonekana kama ni vikwazo kwenye nchi za Afrika, lakini sisi kwetu inawezekana tukawa tuko salama kwa sababu nia tunayo, sababu tunayo na uwezo tunao. Kwa maana hiyo Bwana Maveke Tukai amesema Watanzania wasiwe na mashaka chini ya uongozi wake Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6.
Mimi naomba tumsikilize hapa. Jana kulikuwa kuna mkutano wa waandishi wa habari na Bohari Kuu ya Dawa MSD ambao katika kuelekea maadhimisho ya miaka minne ya serikali ya awamu ya sita, ambapo sasa ilikuwa ni zamu ya Bohari ya Dawa MSD, na Bwana Mavere Tukai mkurugenzi mkuu aliweza kuzungumza. Msikilize.
Letu hapa ni kuhakikisha kwamba zile bidhaa zinashuka. Kwenye vifaa tiba nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi, mara nyingi tunapokuwa tunauza wanapolalamika hata wateja kwamba wanataka lazima wapate kwetu, ni kwa sababu wanaona kwamba tunawapa bidhaa kwa bei ambazo ni very competitive. Kuna maeneo mengine, kwa mfano ni mambo ya ugatuzi. Katika kubadilika kwa MSD kiutendaji, zile kanda zetu tumeziongezea nguvu sana kuhakikisha kwamba wao wanamalizana na mambo mengi zaidi, na wao ndo wanatutuma sisi wa makao makuu kufanya kazi. Kwa kufanya vile, tumesogeza ile sauti ya mteja MSD badala ya MSD makao makuu kufanya kazi zote, na tumeona kwamba imeendelea vizuri, na hata tunapofanya survey zetu za customer satisfaction marks zetu zimepanda sana compared to miaka 4 iliyopita. Na upande mwingine ambao tumefanya pia ni swala la kuboresha mifumo ya kifedha, na nadhani sina haja ya kwenda sana ndani, lakini kuna eneo moja ambalo najua mngependa kulijua zaidi ni swala la uzalishaji wa ndani wa bidhaa za afya. Hakuna kitu kina changamoto kama kila bidhaa uwe unaagiza nje. Kwanza unabidi uwe na fedha za kigeni. Pili, mfumo wake wa malipo kwenda kule kwa ajili ya fedha za kigeni, maana yake upate benki, upeleke tunaita letter of credit. Ni mfumo ambao yani ni una changamoto zake kwa ujumla katika utekelezaji. Kwa tunaponunua ndani, maisha yanakuwa marahisi zaidi na mahusiano yanakuwa marahisi zaidi, lakini bado tunasema kwamba tuna hiyo eneo ambalo tunahitaji kufanya zaidi. Kwa upande wa MSD, kwa sababu kisheria tumeruhusiwa kuzalisha, tulipopata ile jukumu tangu mwaka 21 kufika mwaka 23 tukasema hatuwezi kwenda nayo kama idara ndani ya taasisi. Yale nilosema katika kubadilisha muundo, tukaunda kampuni tanzu inaitwa MSD Medipharm Manufacturing Limited. Kwa tukagatua kila kitu. Ile kampuni tanzu ina management yake, ina bodi yake, ili ajiendeshe kweli kama sekta ya uzalishaji.
Na tangu tumegatua, tunashukuru kwamba ile kampuni tayari imeanza kukimbia pamoja na kuzalisha maski, kuzalisha gloves, lakini pia yenyewe inatafuta wawekezaji kwa miradi ambayo tumeona inafaa. Kwa mfano kuna miradi ya gloves, bado tunatafuta wawekezaji, tumekuwa tunasuasua kupanua ule uzalishaji wa gloves na kuangalia bidhaa nyingine za raba. Pia tunapata watu lakini bado hatujakamilisha. Lakini kwenye upande wa kuzalisha dawa tumeshapata mwekezaji mmoja ambaye anakuja kuwekeza kama dola milioni 72, karibia bilioni 180 na kitu hivi, ambazo hiki kiwanda kitakuwa ni cha bidhaa maalum na anafanya kazi na Medifarm katika ubia, tunaita joint venture. Kwa tunaamini yule akija atasaidia kupunguza ule mzigo wa sisi kuagiza dawa, na tutafocus kwenye dawa ambazo kwa kweli ni ngumu kupatikana kwetu. Kwa kwenye upande huo nilikuwa nataka kusema tu kwamba hiyo kampuni imekuja kwa ajili ya ubia, ni inatoka Egypt na inashirikiana tayari na itakuja kujenga kiwanda, na wataalamu wameshaenda kuangalia site pale Kibaha, tuna industrial park ya kama eka 100. Ningependa pia kurudi kwenye upande wa viwanda vyetu nilivyotaja vingine, kwa mfano kile kiwanda cha barakoa ambacho kiko pale Keko, uzalishaji wake ni mzuri, hata mahesabu yake kwa sasa hivi bado kinajilipa na kimesharudisha pesa yote ya uwekezaji ndani ya miaka 4. Hata uifanyeje, usipoweka miundombinu ya ikue na mahitaji, tusingeweza kufika popote. Na tathmini ilituonyesha kwamba tulikuwa kwenye 42% tu ya uhitaji wa kuweza kutimiza mahitaji yetu. Kwa 100% ya MSD ilikuwa ni 42% ya soko. Na nadhani naendana pia nilitaja tamko kwamba tulianzia 41% upatikanaji wa bidhaa za afya 21 22. Maanake ni kwamba pale tulikuwa kwenye capacity yetu kutokana na udogo wetu. Lakini nchi ilikuwa imekuwa, huduma zimetanuka, mahitaji yameongezeka, sisi bado tulikuwa wadogo. Kwa kikubwa kilichofanyika kingine kwa kwamba tunafanya aggressive plan ya kuongeza infrastructure ili tuweze kuikidhi yale mahitaji ya watu wetu. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba tutatunza bidhaa maeneo yanayostahili na ambayo yanakidhi vigezo vyote vya kimataifa. Kwa sababu tunapokuwa tunafanya vile tunamlinda mlaji anakula dawa yenye ubora. Unaona hiyo? Kwa kwenye upande huo tukasema bwana, tutawekeza kwenye miundombinu, tutajenga maghala, tutatumia vyanzo vyovyote vya mapato. Kwa mfano kuna grants zinatoka kwa wafadhili, fedha za ndani za serikali ambayo tulikuwa tunasema kwamba hii tumeipokea kutokana na kutoa huduma ya bidhaa maalum fulani.